Ona Zimbabwe inavyofanya, ona machukizo yanavyotokea duniani. Imefika sehemu mpaka wanadamu wanauza viungo vyao kwa sababu ya fedha. Biblia inasema nyakati za mwisho watu watapenda fedha kuliko kitu chochote. Watapenda fedha kuliko kitu chochote kile. Yupo tayari mtu kuua, yupo mtu tayari kufanya jambo lolote kwa sababu ya pesa. Ona Zimbabwe, wanauza viungo vyao, wanauza
Kila mmoja atakuwa anajua kazi yake ni ipi na inafanya kitu gani. Sasa tukija Zimbabwe bwana, vidole vya miguu vimekuwa tofauti kidogo na kazi ambazo tunazifahamu. Imekuja kuwa moja kati ya biashara ambayo unaambiwa kwamba wazawa wanaikimbilia, na mpaka sasa hivi kuna sitofahamu ambayo inaendelea, ambayo imekuja kuyakumba mataifa mengine ya pembeni kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea Zimbabwe. Kimetokea ndani ya siku chache tu hizi na bado kinaendelea mpaka sasa hizi. Sasa bwana, inasemekana kwamba baada ya moja kati ya kampuni kubwa nchini Zimbabwe ya Kismax Mall kutangaza kuhusiana na shughuli zima ya uuzaji wa vidole vya miguu, na unaambiwa kwamba wakazi wengi wa Zimbabwe wameweza kuweka foleni ndefu sana na wanataka kuweza kuuza viungo vyao hivi hapo. Na kiufupi ni kwamba imeweza kutajwa pesa nyingi sana kwa uuzaji wa vidole hivi hapo. Unaambiwa kwamba kidole gumba kinauzwa kwa dola 40,000 ambao sawa na milioni 95 pesa taslimu za Kitanzania, na ukija kwa kidole kati kinauzwa dola 20,000 ambao ni sawa na milioni 55 kwa pesa za Kitanzania, na ukija kidole kidogo kinauzwa kwa dola 10,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 25. Sinaambiwa bwana, wakazi wengi wamekimbilia katika swala la kuuza la
mgeukia shetani, ila mtumikia shetani live live. Mashoga wakatokea, tukaona jambo la kawaida. Mambo mengi ya ajabu yametokea, tunaona mambo ya kawaida, lakini leo imetokea viungo vya mwanadamu vimefanyika kuwa biashara. Leo mwanadamu ili atajirike anauza viungo vyao wenyewe, na ndio Biblia ilishatabiri muda mrefu kwamba nyakati za mwisho watu watapenda fedha kuliko kitu chochote. Watapenda fedha. Yupo tayari atauwe mama yake, yupo tayari auwe watoto, yupo tayari auwe ndugu zake kwa sababu ya fedha. Lakini leo imefikia kwamba mtu yupo tayari kutoa viungo vyake vya kwenye mwili ili awe tajiri. Yaani haya ndiyo yale yaliyotabiriwa kwamba uonapo mambo haya, Yesu yu mlangoni anakuja, yuko karibu sana. Tuko jioni, watakatifu, tujitahidi kuwa watakatifu, tukae katika mkao wa kumpokea Yesu, kumlaki Bwana Yesu, kwa sababu tuonapo mambo kama haya, Biblia inasema katika kile kitabu cha Ufunuo, mambo ya Ufunuo 13 ule mstari wa 16, 17, 18 anasema muonapo mambo kama hayo, na mwenye akili na aelewe mambo haya, na mwenye akili atambue kwamba Yesu yuko njiani. Haya ni makasiriko.